Tena katika channel yetu ya Kijiweni. Kama wewe ni mpya, my name is Winifrida Macha, na kama ni wa zamani, I think you know me. Karibuni tena katika kipindi chetu ambacho tuko hapa tukiongelea kuhusiana na mada mbalimbali ambazo zinazohusiana na maisha. Na leo katika channel yetu tutaongelea kuhusiana na hivi, unaamini kwamba kila mtu ambaye anatokea katika maisha ana sababu ya kuwa katika maisha yako? Unaamini? Hichi ni kitu ambacho nilichokuwa najiuliza kwa muda mrefu kuhusiana na hivi kama kuna sababu yoyote ya mtu kuja kwenye maisha yako au kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako anakuwa na sababu. Sijui. Mimi naamini kwamba kila mtu anayekuja kwenye maisha ana sababu. Mimi naamini kila kitu ambacho kipo katika maisha kina sababu. I don't believe in a coincidence. I believe in a reason kwamba kwa kitu chochote ambacho kinachotokea katika maisha, kwa nafasi yote ambayo inatokea katika maisha, katika kukosa kokote katika maisha, kuna sababu. Na sababu hii inaweza ikawa ni nzuri au mbaya, kwamba unaweza ukakosa an opportunity ikawa imekupelekea kwenye kupata kitu kizuri au ikakupelekea katika kupata kitu kibaya. Na inakuwa applied hivyo hivyo kwa binadamu kwamba kwa kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako, it's either analeta kitu kizuri katika maisha yako au analeta kitu kibaya katika maisha yako. Haijalishi kwamba hicho kitu kizuri au kibaya atakileta kwa muda gani katika maisha yako, lakini lazima kuna kitu ambacho atakibadilisha. Let's say for example, you have been dating a guy for almost 2 years, ambaye maybe the guy umekutana naye tu just was a random person, ukadate naye kwa miaka 2. Do you think kwamba katika miaka yote ile miwili, hata kama mtakuja ku break up kwa kesi yoyote, maybe cheating au whatever, lakini do you think kwamba maisha yako yatakuwa sawasawa kama vile ambavyo alivyokukuta kabla, yani vile alivyokukuta? No. Kila mtu anakuja anaongeza kitu katika maisha yako. It's either ata remove something good akaweka something bad, au atatoa something bad akuwekee something good. Ni sisi tu kuangalia kwamba mtu ambaye anakuja kwenye maisha yetu ni nani na ana kusudio gani. We have to pray that kwamba yoyote ambaye anakuja, hata kama lesson yake itakuwa mbaya, but tujifunze kitu kwake. Hata kama lesson yake itakuwa inatisha, hata kama lesson yake itatubadilisha sisi kuwa watu wengine, lakini we have to pray kwamba tujifunze lile ambalo amelileta katika maisha. Na actually mara nyingi watu ambao they come in our life ambao they are wrong people huwa wanakujaga wanatuambia vitu vizuri ambavyo we want to hear them. It's, yani vinakuwa we want to hear them, we are so desperate. Ndio maana watu wengi tunasema kwamba my ex alinidanganya, my ex. No, hakukudanganya. It's just kwamba at that time vile vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya, vile vitu ambavyo alivyokuwa anakwambia was the right thing kwa wakati ule. Kwa hiyo hakuna mtu mbaya ambaye anakuja kwenye maisha and exes. Tunasema kwamba ni watu wabaya, lakini we thankful kwamba kuna baadhi ya masomo ambayo mmetufundisha katika maisha. Kuna theory moja nilikuwa naisoma kuhusiana na maisha, I mean evolution of life, inaitwa cosmic theory. Inahusiana kwamba inasema dunia na vitu ambavyo vipo vinajizungusha au vinafanyika in a mysterious way, vinafanyika katika maajabu, vinafanyika katika sehemu ambapo haieleweki, lakini that's life. Na hata sisi watu ambao tunakutana nao kwenye maisha hatuwaelewi malengo yao wakati wa kwanza, hatuelewi fikra zao, hatuelewi what they bring au what do they have until we give them time ya kutuonyesha hivyo vitu, until we have enough time to know them, kufanya vitu vingi na wao, ndio utakapogundua kwamba yule mtu ni nani katika maisha. Time is a mother of everything. Muda ni mama wa kila kitu. Everybody seems to be normal until you get to know them.
Kwa hiyo if we give them time, tutakuja kugundua kwamba not all person ambao tunaweka katika maisha they are bad persons. Na vitu vingi ambavyo vinachangia kwamba sisi tuone watu ni wabaya pengine katika maisha yetu, kwanza tabia yake, marafiki zake, hobby zake, ndio vitu ambavyo vinatudetermine sisi kujua kwamba huyu mtu ni mzuri au ni mtu mbaya. Lakini kwa kuangalia, kwa mfano, kama ukiangalia tabia ya mtu, kuna mtu ambaye outside ana tabia nzuri sana. Yani if you are a girl and you meet a guy ambaye he's very gentle, ukikaa anasogeza kiti, like mmekaa mnakula, atakulisha wewe wa kwanza, au you have a friend ambaye ukipiga tu simu saa 8 ya usiku, he or she is up, like, "What's wrong? Tell me," sijui na nani. Lakini that can be, inawezekana ile ndio vile ambavyo amekuzwa, kwamba amekuzwa in a good way, in a way to be gentle on that way, lakini kuna tabia zake nyingine ambazo ni mbaya au tabia zake ambazo sio nzuri. Kwa hiyo by judging people haraka haraka, we'll never know their true colors until we give them time. Tuna watu ambao ni kama aina tano ya watu ambao wanakuja kwenye maisha in a random way, lakini they teach us the best masomo. Mtu wa kwanza ambaye anakuja kwenye maisha yetu ni tunamuita changer, au ni yule mtu ambaye anakujaga kutubadilisha. I just hope kwamba kuna wale watu ambao unakutana nao and they change everything about you. They change the way ambavyo ulivyokuwa unajiwazia, perceptions zako kuhusiana na vitu, perceptions zako kuhusiana na places. Yani kwa mfano unaweza kukutana na mtu wewe ulikuwa huwazaki kwamba naweza nikala healthy, those diet things, lakini ukakutana na mtu she's doing diet in a good way, ukajikuta kwamba uko attracted, umechange kutoka kwenye just to eat and ukastart ku eat healthy. Au unakutana na mtu ambaye wewe ulikuwa unahisi kwamba going out, especially club au maybe lounge, it's not your things, lakini ukakutana na mtu ambaye he or she is doing it good and it is working so perfectly, ukajikuta kwamba unapenda. Kwa hiyo tuna watu ambao they come in our life, it's either au mara nyingi wanakuwaga just temporary, anakuja anabadilisha everything about you, then they will leave, watakuacha. Kwa hiyo they just come kutubadilisha sisi, they don't stay longer. Aina nyingine ya watu ambao wanakuja kwenye maisha yetu ni wale reminders. Sometimes in life tunapotea, sometimes in life tunajikuta we are so much busy kwenye vitu ambavyo tunahisi kwamba they are so productive kwetu, while in other hand it is not productive, it is not good for us. Kwa hiyo huyu reminder anakuja kukukumbusha about your goals, about your to focus on things, about vitu ambavyo vina kufanya ukue. And mara nyingi hawa ndio tunaowaitaga mentors. We all have mentors. Yeye inawezekana umekutana naye tu kazini, inawezekana umekutana naye labda kwenye party, inawezekana naye umekutana naye sehemu yoyote. Yeye vitu vyake vinaonekana kwamba he has timetable kwenye maisha yake, he do things very perfectly. Kwa hiyo huyu ukikutana naye ndo anakuja anabadilisha kila kitu katika maisha yetu. Aina nyingine ya mtu tunaye ambaye anaitwa just space holder. Most of exes wanasimama katika category ya space holders. They just wanapita kwenye maisha kutunyanyua au just to do some things ambazo while vitu vingine vikubwa vinakuja. Kwa hiyo role ya ex mara nyingi anakuwaga hapa kwenye space holder, anakaa kwenye wakati fulani kwenye maisha, then baadaye anaondoka, anakuja aina ya tano ambaye tunamuita huyu ni stayer, au ni wale watu ambao they permanent.
Yeye anakuwa anakaa always in our life.
Atafanya vitu vingi sana, vitu ambavyo huyu reminder, huyu space holder, huyu changer, ama huyu grower kavifanya kwenye maisha, yeye anakuja anavicombine vyote vyote, then ndo tunaposema kwamba I have life, he gives me life. Yani vitu vyote ambavyo hao watu wamevipitia, yeye anakuja anavicombine, then anavikupa vyote in a one package. Na mara nyingi hawa tunaita ndo watu tunaita brothers, tunaita sisters, ama tunaita soulmates, tunaita husband. Ni watu ambao they come in our life. It's either we are good, it's either we are bad, it's either we are perfect, either we are imperfect. They don't care that. What they want is us to be us, to be the real us. Kwa hiyo our stairs ni watu ambao I think we all struggle to get them, lakini we can't get them mpaka tukutane na hawa wengine ambao they teach us lessons, they help us to grow, they help us to learn, they help us to find ourselves, they help us to have goals, they help us to focus on things. Then huyu stairs ndio watu ambao wanakuja wana combine vile vitu vyote and they add their things, then ndio watu ambao tunakaa nao katika maisha. Kwa hiyo hakuna mtu mbaya, hakuna mtu ambaye anakuja kwa sababu mbaya, ila role yake ndio inamfanya anaonekana vibaya. And I think pia the way ambavyo watu wanavyoondoka katika maisha yetu ndo sababu nyingine tufanye sisi tunaona watu ni wabaya, lakini not everybody is good, depending na wewe ambavyo perception yako iko kuhusiana na yeye, au depending na wewe vitu ambavyo umevitoa kwake. Thank you guys for watching my video. Thank you for subscribing. Thank you kwa watu ambao you share my videos, and I'm looking forward for more videos kuhusiana na kukumbushana vitu mbalimbali vinavyohusu maisha. Usisahau kuniambia anything ambacho unahisi kwamba it's good for this channel and it's good for me, na any topic ambayo unahisi I should do some research on it, then niilete katika channel yetu. I love you so much guys, and see you next time. Bye.